Aliyekuwa meya wa Dar es Salaam Ramadhani Kirundu alitoa wazo kwamba haya mambo ya kuwa vilabu vyetu vinakuwa katika, kwa wale wazee wangu kama mimi wanaofanana na mimi, zamani biashara Dar es Salaam, biashara zote Dar es Salaam zilikuwa zinamilikiwa na watu wafuatao. Waarabu walikuwa wanamiliki maduka yote yale ya biashara. Wahindi walikuwa wanamiliki maduka ya nguo, na akina sisi sasa, wengine sisi tulikuwa wanafunzi, wale wanaonizidi mimi kwa umri ndio walikuwa wanafanya kazi zingine zingine. Kwa hiyo Wahindi hasa na Waarabu, yale maduka yao ndio ilikuwa mara nyingi tulikuwa tunafanya vilabu vya mpira, yaani kwenye kona kama hivi ndio klabu ya soka. Likaja wazo mwaka 1965-66 kwamba watu watoke hapa, twendeni tukajenge majengo mazuri, tuwe klabu. Simba ikaja na wazo kwamba tuwe na ghorofa yetu, sio tuwe na klabu nyumba ya kawaida kama hivi. Sisemi kama ile mbaya, lakini twende juu tutengeneze ghorofa. Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuwa na nyumba ya ghorofa kama klabu. Unapozungumza maajabu ya mpira Tanzania, maajabu ya mpira, Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na klabu. Lakini niwaambieni, hata haya mavazi tunavaa leo, unavaa jezi nzuri, unapendeza, niwaambieni Simba ndio ilikuwa ya kwanza. Na kama wewe una rekodi nzuri, angalia siku Mzee Karume alipofungua uwanja pale uwanja wa Amani Stadium, Simba ndio walikuwa wageni siku ile kuzindua ule uwanja, walinipigia full white. Na usiniulize au ndio wewe na maana ndio wewe unapenda white, walipiga full white. Mzee Karume pale akashangaa, jamani, kuna nini? Zile jezi tulipewa na timu moja inaitwa West Bromwich Albion ikitoka Uingereza. Wengi wenu nadhani mlipata kuisikia hiyo timu. Nini, sisi ndo tunaongoza katika mambo mazuri mazuri, lakini hata kisoka Simba ndio kwa mfululizo. Huu ni mwaka wa sita tumo kwenye klabu bingwa ama Confederation ama Champions League. Hii ni mara sita. Kama rekodi zangu haziko sawa sawa nisahihisheni. Hii ni mara sita mfululizo, sio mara sita tulibreak katikati, hapana, mfululizo hiyo peke yake. Lakini kama haitoshi, hii Simba unayoipenda wewe, ambayo wewe hutakiwi kuzeeka, unakijiona unataka kuzeeka na ulikuwa upande huo, tafadhali njoo huku, huku ndo kwenye dawa. Wewe mimi nikikwambia miaka yangu utashangaa, lakini nadunda da mzuri, na nikitoka hapa pengine nitabaki baki, maana vimwana pengine wananidoea doea. Simba huzeeki. Tizama kushoto yako, tizama kulia yako, huzeeki. Tizama ulivyokuwa nadhifu, tizama kushoto yako, tizama kulia yako, watu wako sawa sawa. Hiyo ndio itikadi ya Simba na hiyo ndio Simba ilivyo. Sasa kama haitoshi, mwaka 1974 asilimia 90 nyinyi hamjazaliwa, Simba ilifika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Inawezekana ukawa unaongopewa ongopewa, na ilifika mahali wako jamaa zetu walikuwa wanashikilia kwamba wao ndio wanashika rekodi, mpaka rais wa nchi akatangaza, jamani, Simba Sports Club imefika nusu fainali.
Mimi nakumbuka mpaka wachezaji nawakumbuka mimi hapa.
Jamani, si mnakumbuka hilo jambo? Si mnasikia mzee wangu anawakumbuka wakina Kajole, wakina Mambo Sasa alicheza Shabani Baraza, Omari Gumbo,
Wakina Baraza, Faridi, wakina Sabu, wakina Kibadeni.
Hawa walikuwemo katika hiyo listi. Na mechi ya kwanza tulicheza pale Dar es Salaam, tuliwafunga Mehala Kubwa goli moja. Labda nikupeni kidogo historia ya yale mashindano. Mechi ya kwanza sisi tulicheza na Zambia, Zambia Ame. Zambia Ame tuliwapiga pale Dar es Salaam, alafu sijui tulianza kwao tukaja pale Dar es Salaam tukacheza tukawatoa. Mechi ya pili tulicheza na timu moja inaitwa Lenare ya Maseru Lesotho, tukaitoa. Mechi ya tatu tukacheza na Hearts of Oak ya Ghana tukawatoa.
Mechi ya nne ambayo sasa ndio tumeingia nusu fainali, tulicheza na Hearts na Mehala El Kubra. Mehala El Kubra ni timu moja iko pale Misri, ni kiwanda cha kutengeneza nguo. Tulicheza nao Dar es Salaam tukawafunga goli moja. Tulipokwenda kwao wakatufunga goli moja, tulipoingia kwenye penalty tukatolewa. Ile ilikuwa nusu fainali. Rais wa nchi anawaeleza watu kwamba nusu fainali Simba wamefika, mtu anabisha. Huyo mtu sasa umfanyeje? Ni kumwacha. Kwa hiyo Simba ndiyo timu pekee Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki iliyofika nusu fainali, ambayo rekodi hiyo tulicheza mwaka 74. Jamani, la kushangaza na mtashangaa sana, mimi nilikuwepo kwenye hiyo mechi, nilikuwepo pale uwanjani. Mambo mengine ya pale uwanjani tuyaache, lakini nikwambieni Simba tunaongoza katika mambo mengi sana. Nimezungumza habari ya jezi, nimezungumza habari ya kuvaa vizuri, nimezungumza majengo, tunaongoza. Lakini pia msisahau itakapofika mwezi wa saba na ushei, tutakuwa katika sio matayarisho, tutakuwa tunatekeleza lile tukio kubwa ambalo linaigwa na kila mtu Tanzania la Simba Day. Sasa unapoizungumzia Simba Day na tamasha kama lile, Simba Day ndo watu wa kwanza Simba kutengeneza tamasha kama lile. Hao wengine wote wanaotengeneza sasa hivi, vilabu vyote karibuni vinatengeneza sasa hivi, Simba ndio waanzilishi. Na niwaambie hivi sasa tunavyozungumza, nikitoka hapa tunakwenda kuandaa Simba Day ya mwaka huu. Inachukua muda mrefu, matayarisho yake yanakuwa makubwa, inakuwa na ya kitoto. Matazamio yangu sasa, natazamia kuiona bendera ya tawi hili linakuta tata tata mzee Kisiwa kwamba nikitizama kule nikiona bendera ile tawi fulani, ile tawi fulani, wilaya fulani, wilaya hii na Chekereni, na hakika mtakuwepo kwenye tamasha hilo. Jamani, kufika Dar es Salaam sio expense, si unalimbikiza tu, kwa sababu hivyo vitu ni vitu ambavyo ndio unavyotakiwa, ndio raha zako. Yani mimi natazamia mambo kama hayo, natazamia muwe na hilo, lakini pia mimi natazamia kwamba ifike mwaka mmoja wa kutimiza tawi hili, mwaka mmoja wa kutimiza tawi hili, tunaangusha ng'ombe pale, tuna kwa raha zetu tuna, kwa sababu yanapokuwa matawi kama haya, mojawapo ya ishu ni urafiki, ukaribu, lakini kusaidiana katika mambo mbalimbali. Ninaamini mtaendelea kusaidiana. Kwa nini nasema mtaendelea? Ninaamini mpaka hapa tulipofikia mnasaidiana kwa hali na mali, lakini mtaendelea kusaidiana. Wale watu walioiona tano kabla CCM wanasema tukae pamoja kwenye chama, tutaishi tunavyopenda. Wale watu waliona katiba ya tano kabla ya CCM, tukae vizuri katika chama, tukae pamoja katika chama, tutaishi tunavyopenda. Tukae karibu, tukaribiane, likitokea tatizo tufanye hivi na vile. Kwa hiyo mimi nawashauri mnaendelee kukaa karibu. Tutakapokuwa tunaendelesha tawi, jengeni tabia ya tawi kujitegemea. Haiwezekani timu ya Simba ikawa inaendesha uongozi wa ile bodi inaendesha Simba, lakini iendeshe na matawi yote zaidi ya 1000 Tanzania. Jamani, hilo haliwezekani. Hakuna mahali kwenye hili inavyotakiwa wachini waiendeshe timu, yani nyinyi muiendeshe timu. Sasa kila mtu tumegawana mambo mbalimbali. Nyinyi mnaendeshaje? Nyinyi kuiendesha kwa kutuma pesa kule inawezekana ukashindwa, lakini mtaendesha kwa kutoa ada wakati ukifika, lakini hata ile sapoti mnayotoa, sapoti mnayotoa ile pia mnaiendesha. Kwa hiyo natazamia pamoja na kuiona timu wakati kuiona tawi wakati wa Simba Day, natazamia siku Simba itakayokuja hapo Arusha, basi yani bendera ziwe matawi pale yanatawala, tawi mojawapo likiwa le kwenu, na watazamia nitawaona. Simba oye! Simba oye! Inawezekana jambo hili nitakalolisema sasa hufahamu. Tanzania kabla hatujapata uhuru, ndugu zangu shuleni na hakika mnafundishwa uhuru maana yake nini. Tarehe 9 Disemba 1961 hujazaliwa, Lakini unafundishwa uhuru. Tanganyika, Tanzania kwa maana Tanganyika wakati huo ilikuwa imegawanyika majimbo manane tu, manane tu. Eastern Province, Western, nikisema province maana yake jimbo. Eastern Province, Western Province, Southern Province, Central Province, Tanga Province, mojawapo ilikuwa Northern Province, alafu ilikuwepo Southern Highlands Province na jamhuri, majimbo manane. Wanacheza mashindano ya majimbo yanachezewa Dar es Salaam. Sasa hamtoamini, mimi nikiwa dogo dogo kabisa nakwenda pale napigwa makwezi, ingia ingia, na unaingia bure. Jimbo pekee lililokuwa linavaa jezi nyekundu ni Northern Province. Northern Province kwa maana Arusha, maana wakati huo Northern Province ndio jimbo la kaskazini. Jimbo la kaskazini ni Moshi na Arusha, wanavaa jezi nyekundu. Majimbo mengine yote nakumbuka Morogoro jezi zao ilikuwa nyeupe na nyeusi, Dar es Salaam na wakawa hivyo hivyo, Malaika walikuwa wanakataa Uyanga na Usandalendi wakati ule. Wenzangu kule Wanyamwezi wenzangu walikuwa wanavaa kijani na njano, lakini niwaambie tena na tena, jimbo hili ndio liliokuwa linavaa jezi nyekundu na nyeupe, na statistics zangu zinaonyesha wapenzi wengi wa Simba wako Arusha na Moshi. Of course hamwezi kuwazidi Dar es Salaam kwa sababu population ni kubwa, lakini wapenzi wa Simba wako Moshi na Arusha. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo, endeleeni kuipenda Simba. Simba ndio itaondoa magonjwa yenu madogo madogo, msipate tabu. Mkiona unatatizwa, jamaa anakukorofisha, achana naye, kakae kwenye TV, fungua TV yako, angalia Simba inapombamiza mtu, wewe utaishi unavyopenda, usisumbuke. Lakini lingine, msichoke, naendelea kumaliza. Lingine, mimi ndio mkurugenzi wa matawi, mimi ndio mkurugenzi wa mashindano. Mnajisikia vibaya, unaipenda Simba, basi hata kinumla, wale watu waliofanya kazi bandarini wanaelewa, hata kinumla una, hata kitambulisho una. Jamani, ushabiki gani bila kadi? Nyinyi mmeona wapi ushabiki gani bila kadi? Tafadhalini nunueni kadi za mashabiki. Unaweza leo ukaniona mimi na bwabwaja hapa kama vile nakumalizia wakati wako, lakini iko siku utanikumbuka kwamba kumbe kwa nini yule bwana alikuwa anashikilia kwamba tuwe na kadi. Ile kadi pamoja na manufaa mengine yote, lakini katika wakati mfupi ujao Simba itabadili sio katiba yake, itabadili mambo mbalimbali ikiwemo hali halisi ya wanachama wa Simba. Na sisi wanachama wa Simba tuta wote nadhani katika wakati mfupi ujao. Lakini kwa nini wewe upende Simba? Simba kwangu mimi ni kama dawa fulani vile, dawa fulani ukiwa na matatizo kidogo, basi wewe ukikurupuka, ukienda kwenye TV, ukifungua mechi moja ya Simba anamnyonyoa mtu, tayari magonjwa yameshapona na kila, yani ndivyo, yani Simba ndo hivyo. Hata wewe
Ndio hivyo, nikiumwa nikitajua tu Chasambi, Karabaka, sijui nani, napona. Uone hicho kiatu chake.
hatari tupo. Simba. Kwa hiyo usijute jute, lakini sio hiyo kwamba Simba ni dawa. Sisi ndio tunaongoza, wengine wanafuata jinsi gani sisi tunavyoongoza. Mimi nitakutajieni matukio sita tu, mengine sitaki kuyataja, maanake muda ndio kama hivyo tunavyozungumza unatugomba. Simba Sports Club ndio klabu ya kwanza kuwa na nyumba, na nikisema nyumba kwa sasa maanake nyumba ya ghorofa ndio nyumba, yani nyumba ya ghorofa. Mwaka 1965-66 aliyekuwa meya wa Dar es Salaam Ramadhani Kirundu alitoa wazo kwamba haya mambo ya kuwa vilabu vyetu, mambo ya kuwa vilabu vyetu vinakuwa katika, kwa wale wazee wangu kama mimi wanaofanana na mimi, zamani biashara Dar es Salaam, biashara zote Dar es Salaam zilikuwa zinamilikiwa na watu wafuatao. Waarabu walikuwa wanamiliki maduka yote yale ya biashara. Wahindi walikuwa wanamiliki maduka ya nguo, na akina sisi sasa, wengine sisi tulikuwa wanafunzi, wale wanaonizidi mimi kwa umri ndio walikuwa wanafanya kazi zingine zingine. Kwa hiyo Wahindi hasa na Waarabu, yale maduka yao ndio ilikuwa mara nyingi tulikuwa tunafanya vilabu vya mpira, yaani kwenye kona kama hivi ndio klabu ya soka. Likaja wazo mwaka 1965 66 kwamba watu watoke hapa, twendeni tukajenge majengo mazuri, tuwe klabu. Simba ikaja na wazo kwamba tuwe na ghorofa yetu, sio tuwe na klabu nyumba ya kawaida kama hivi. Sisemi kama ile mbaya, lakini twende juu tutengeneze ghorofa. Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuwa na nyumba ya ghorofa kama klabu. Unapozungumza maajabu ya mpira Tanzania, maajabu ya mpira, Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na klabu. Lakini niwaambieni, hata haya mavazi tunavaa leo, unavaa jezi nzuri, unapendeza. Niwaambieni, Simba ndio ilikuwa ya kwanza. Na kama wewe una rekodi nzuri, angalia siku Mzee Karume alipofungua uwanja pale uwanja wa Amaan Stadium, Simba ndio walikuwa wageni siku ile kuzindua ule uwanja, walinipigia full white. Na usiniulize au ndio wewe na maana ndio wewe unapenda white, walipiga full white. Mzee Karume pale akashangaa, jamani, kuna nini? Zile jezi tulipewa na timu moja inaitwa West Bromwich Albion ikitoka Uingereza. Wengi wenu nadhani mlipata kuisikia hiyo timu. Nini, sisi ndo tunaongoza katika mambo mazuri mazuri, lakini hata kisoka Simba ndiyo kwa mfululizo. Huu ni mwaka wa sita tumo kwenye klabu bingwa ama Confederation ama Champions League. Hii ni mara sita, kama rekodi zangu haziko sawa sawa nisahihisheni. Hii ni mara sita mfululizo, sio mara sita tulibreak katikati, hapana, mfululizo hiyo peke yake. Lakini kama haitoshi, hii Simba unayoipenda wewe, ambayo wewe hutakiwi kuzeeka, unakijiona unataka kuzeeka na ulikuwa upande huo, tafadhali njoo huku, huku ndo kwenye dawa. Wewe mimi nikikwambia miaka yangu utashangaa, lakini nadunda na mzuri, na nikitoka hapa pengine nitabaki baki, maana vimwana pengine wananidoea doea. Simba huzeeki. Tizama kushoto yako, tizama kulia yako, huzeeki. Tizama ulivyokuwa nadhifu, tizama kushoto yako, tizama kulia yako, watu wako sawa sawa. Hiyo ndio itikadi ya Simba na hiyo ndio Simba ilivyo. Sasa kama haitoshi, mwaka 1974 asilimia 90 nyinyi hamjazaliwa, Simba ilifika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Inawezekana ukawa unaongopewa ongopewa, na ilifika mahali wako jamaa zetu walikuwa wanashikilia kwamba wao ndio wanashika rekodi, mpaka rais wa nchi akatangaza, jamani, Simba Sports Club imefika nusu fainali.
Mimi nakumbuka mpaka wachezaji nawakumbuka mimi hapa
Jamani, si mnakumbuka hilo jambo? Si mnasikia mzee wangu anawakumbuka wakina Kajole, wakina Mambo Sasa alicheza Shabani Baraza, Omari Gumbo,
mpaka wakina Shabani Baraza, Bedi, Faridi, wakina Sabu, wakina Kibadeni.
Hawa walikuwemo katika hiyo listi. Na mechi ya kwanza tulicheza pale Dar es Salaam, tuliwafunga Mehalla El Kubra goli 1.
Watateleza nini hawa?
Labda nikupeni kidogo historia ya yale mashindano. Mechi ya kwanza sisi tulicheza na Zambia, Zambia Ame. Zambia Ame tuliwapiga pale Dar es Salaam, alafu sijui tulianza kwao tukaja pale Dar es Salaam tukacheza tukawatoa. Mechi ya pili tulicheza na timu moja inaitwa Lenare ya Maseru Lesotho, tukaitoa. Mechi ya tatu tukacheza na Hearts of Oak ya Ghana tukawatoa. Mechi ya nne ambayo sasa ndio tumeingia nusu fainali tulicheza na Hearts na Mehalla El Kubra. Mehalla El Kubra ni timu moja iko pale Misri, ni kiwanda cha kutengeneza nguo.
Haya.
Tulicheza nao Dar es Salaam tukawafunga goli 1. Tulipokwenda kwao wakatufunga goli 1. Tulipoingia kwenye penalty tukatolewa. Ile ilikuwa nusu fainali. Rais wa nchi anawaeleza watu kwamba nusu fainali Simba wamefika, mtu anabisha. Huyo mtu sasa umfanyeje? Ni kumwacha. Kwa hiyo Simba ndiyo timu pekee Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki iliyofika nusu fainali, ambayo rekodi hiyo tulicheza mwaka 74.
Jamani, la kushangaza na mtashangaa sana, mimi nilikuwepo kwenye hiyo mechi, nilikuwepo pale uwanjani. Mambo mengine ya pale uwanjani tuyaache, lakini nikwambieni Simba tunaongoza katika mambo mengi sana. Nimezungumza habari ya jezi, nimezungumza habari ya kuvaa vizuri, nimezungumza majengo, tunaongoza. Lakini pia msisahau itakapofika mwezi wa saba na ushei, tutakuwa katika sio matayarisho, tutakuwa tunatekeleza lile tukio kubwa ambalo linaigwa na kila mtu Tanzania la Simba Day. Sasa unapoizungumzia Simba Day na tamasha kama lile, Simba Day ndo watu wa kwanza Simba kutengeneza tamasha kama lile. Hao wengine wote wanaotengeneza sasa hivi, vilabu vyote karibuni vinatengeneza sasa hivi, Simba ndio waanzilishi. Na niwaambie hivi sasa tunavyozungumza, nikitoka hapa tunakwenda kuandaa Simba Day ya mwaka huu. Inachukua muda mrefu, matayarisho yake yanakuwa makubwa, inakuwa na ya kitoto. Matazamio yangu sasa, natazamia kuiona bendera ya tawi hili linakuja ta, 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 ta. Mzee Kisiwa kwamba nikitizama kule nikiona bendera ile tawi fulani, ile tawi fulani, wilaya fulani, wilaya hii na Chekereni, na hakika mtakuwepo kwenye tamasha hilo.
Makofi jamani.
Jamani, kufika Dar es Salaam sio expense, si unalimbikiza tu, kwa sababu hivyo vitu ni vitu ambavyo ndio unavyotakiwa, ndio raha zako. Yani mimi natazamia mambo kama hayo, natazamia muwe na hilo, lakini pia mimi natazamia kwamba ifike mwaka mmoja wa kutimiza tawi hili, mwaka mmoja wa kutimiza tawi hili, tunaangusha ng'ombe pale, tuna kwa raha zetu tuna, kwa sababu yanapokuwa matawi kama haya, mojawapo ya ishu ni urafiki, ukaribu, lakini kusaidiana katika mambo mbalimbali. Ninaamini mtaendelea kusaidiana. Kwa nini nasema mtaendelea? Ninaamini mpaka hapa tulipofikia mnasaidiana kwa hali na mali, lakini mtaendelea kusaidiana. Wale watu walioiona tano kabla CCM wanasema tukae pamoja kwenye chama, tutaishi tunavyopenda. Wale watu waliona katiba ya tano kabla ya CCM, tukae vizuri katika chama, tukae pamoja katika chama, tutaishi tunavyopenda. Tukae karibu, tukaribiane, likitokea tatizo tufanye hivi na vile. Kwa hiyo mimi nawashauri mnaendelee kukaa karibu. Tutakapokuwa tunaendelesha tawi, jengeni tabia ya tawi kujitegemea. Haiwezekani timu ya Simba ikawa inaendesha uongozi wa ile bodi inaendesha Simba, lakini iendeshe na matawi yote zaidi ya 1000 Tanzania. Jamani, hilo haliwezekani. Hakuna mahali kwenye hilo inavyotakiwa wa chini waiendeshe timu, yani nyinyi muiendeshe timu. Sasa kila mtu tumegawana mambo mbalimbali. Nyinyi mnaendeshaje? Nyinyi kuiendesha kwa kutuma pesa kule inawezekana ukashindwa, lakini mtaendesha kwa kutoa ada wakati ukifika, lakini hata ile sapoti mnayotoa, sapoti mnayotoa ile pia mnaiendesha. Kwa hiyo natazamia pamoja na kuiona timu wakati kuiona tawi wakati wa Simba Day, natazamia siku Simba itakayokuja hapo Arusha, basi yani bendera ziwe matawi pale yanatawala, tawi mojawapo likiwa le kwenu, na watazamia nitawaona. Simba oye! Simba oye! Inawezekana jambo hili nitakalolisema sasa hufahamu. Tanzania kabla hatujapata uhuru, ndugu zangu shuleni na hakika mnafundishwa uhuru maana yake nini. Tarehe 9 Disemba 1961 hujazaliwa, lakini unafundishwa uhuru. Tanganyika, Tanzania kwa maana Tanganyika wakati huo ilikuwa imegawanyika majimbo manane tu, manane tu. Eastern Province, Western, nikisema province maana yake jimbo. Eastern Province, Western Province, Southern Province, Central Province, Tanga Province, mojawapo ilikuwa Northern Province. Alafu ilikuwepo Southern Highlands Province na majimbo manane. Wanacheza mashindano ya majimbo yanachezewa Dar es Salaam. Sasa hamtoamini. Mimi nikiwa dogo dogo kabisa nakwenda pale napigwa makwezi, ingia ingia, naona ingia bure. Jimbo pekee lililokuwa linavaa jezi nyekundu.
Ni Northern Province. Northern Province kwa maana Arusha, maana wakati huo Northern Province ndio jimbo la kaskazini. Jimbo la kaskazini ni Moshi na Arusha. Wanavaa jezi nyekundu. Majimbo mengine yote nakumbuka Morogoro jezi zao ilikuwa nyeupe na nyeusi, Dar es Salaam na wakawa hivyo hivyo, Malaika walikuwa wanakataa Uyanga na Usandarendi wakati ule. Wenzangu kule Wanyamwezi wenzangu walikuwa wanavaa kijani na njano, lakini niwaambie tena na tena, jimbo hili ndio liliokuwa linavaa jezi nyekundu na nyeupe, na statistics zangu zinaonyesha wapenzi wengi wa Simba wako Arusha na Moshi. Of course hamwezi kuwazidi Dar es Salaam kwa sababu population ni kubwa, lakini wapenzi wa Simba wako Moshi na Arusha. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo, endeleeni kuipenda Simba. Simba ndio itaondoa magonjwa yenu madogo madogo, msipate tabu. Mkiona unatatizwa, jamaa anakukorofisha, achana naye, kakae kwenye TV, fungua TV yako, angalia Simba inapombamiza mtu, wewe utaishi unavyopenda, usisumbuke. Lakini lingine, msichoke, naendelea kumaliza. Lingine, mimi ndio mkurugenzi wa matawi, mimi ndio mkurugenzi wa mashindano. Najisikia vibaya, unaipenda Simba basi hata kinumla, wale watu waliofanya kazi bandarini wanaelewa, hata kinumla una, hata kitambulisho una. Jamani, ushabiki gani bila kadi? Nyinyi mmeona wapi ushabiki gani bila kadi? Tafadhalini nunueni kadi za mashabiki. Unaweza leo ukaniona mimi na babwaja hapa kama vile nakumalizia wakati wako, lakini iko siku utanikumbuka kwamba kumbe kwa nini yule bwana alikuwa anashikilia kwamba tuwe na kadi. Ile kadi pamoja na manufaa mengine yote, lakini katika wakati mfupi ujao Simba itabadili sio katiba yake, itabadili mambo mbalimbali ikiwemo hali halisi ya wanachama wa Simba. Na sisi wanachama wa Simba tuta wote nadhani katika wakati mfupi ujao.